You wait, I sort things out.
This is not
You're not going to harass me. You're not going to harass me, bana.
Boss, I'm telling you.
You're not going to harass me.
Unaona niko na clients pale kwa ofisi. Sitakuruhusu ulete ujinga hapa. Wacha. Sisi tunapiga watu, tutakupiga hapa sasa hivi.
Mabera. Unaona nilikwambia?
A good letter you kuja wale ile kitu.
Naam, bila shaka wahenga walisema siku zote kana kwamba lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja. Leo hii imekuwa ni siku ya huzuni sana katika mfanyikazi na muuzaji wa magari tajika hapa nchini Kenya kwa jina la Khalif Kairo. Khalif Kairo amejipata pabaya baada ya kusalimishwa katika makao makuu ya DCI akiwa na kesi inayomkabidhi ya kutosalimisha gari ambalo mnunuzi alipata kununua kwa kima cha shilingi milioni 26. Katika moja iwapo ya video ambazo zimepata kuvuja hivi sasa ni kama unavyoona katika runinga yako.
Wacha ujinga bana.
Si vita.
Do you think you are the first person coming here?
Bro, I'm not harass.
Wacha wacha.
You're not going to harass me. You wait, I sort things out.
This is not
You're not going to harass me. You're not going to harass me, bana.
Boss, I'm telling you.
You're not going to harass me.
Unaona niko na clients pale kwa ofisi. Sitakuruhusu ulete ujinga hapa. Wacha. Sisi tunapiga watu, tutakupiga hapa sasa hivi.
Mabera. Unaona nilikwambia?
A good letter you kuja wale ile kitu.
Khalif Kairo.
Joseph Wambui.
Wacha hii unaitwa Khalif nani? Hii jina yako? Joseph. Hii ya utani.
No, Khalif.
Khalif.
The value of your car. Hivi kwa wewe ambao unauza magari, kwani hivi una gari moja ama ukijisikia leo
Ama unachukua hili unaendesha?
Hapana, Mi niko na gari yangu tu moja. Niko na ile gari yenye mi naendesha every single day. Lakini unajua pia ukiuza magari utajipata ukitumia magari mengi. By nature of the job. Unajua maybe unataka kwenda kutest drive gari, so unaona okay, nimetoka job 5. Kuna hii gari imekuja hapa, acha niende nisikie kama iko na any mechanical problem. So unaenda nayo nyumbani. But I have my car. Niko na ile tu gari yangu.
What's your favorite car?
Siku hizi nimekuwa mtu wa Porsche. I used to be, nilikuwa mtu wa Audi sana, but I think nimeendesha endesha Porsche kanifurahisha.
Hiyo ndio dream car yako?
Dream car yangu bado ni Porsche, but hizi performance. Hizi za chini hizi two seater. Those ones.
Oh.
Akionekana mwingi wa matumaini, Khalif Kairo amepata kuiandika haya katika social media zake. Nikinukuu, "Keep supporting me, keep praying for me and I swear when God helps me to cross the other side, sitawaacha hii generation yangu nyuma." Khalif Kairo katika pia moja ya tweet zake pale katika mtandao wa Twitter. Hii clout yangu ya social media huuma sana. They know the sort of influence I have and it pisses them off. Unlike them, we haven't sold our souls. Ndo naona wana struggle sana kuuza narrative that I should quit social media or give up or ameisha. Tuta solve issues na tutasonga mbele. Pia akiandika statement hii ingine ya pili ambayo ya tatu aliyoandika katika pia kurasa zake za Instagram. I will build the biggest used car support ecosystem in Africa and I swear I am willing to pay the ultimate price. There are many even in my industry who see us as a threat and others randomly hate us for no reason. If I give up, I will be betraying the millions of people I inspire. Hiyo ndiyo usemi ambayo alipata kuandika katika social media pages zake Khalif Kairo. Kwa hivi sasa naomba upate kutazama video hizi zake Khalif Kairo katika makao makuu ya DCI.
Wacha ujinga bana.
Si vita.
Do you think you are the first person coming here?
Bro, I'm not harass.
Wacha wacha.
You're not going to harass me. You wait, I sort things out.
This is not
You're not going to harass me. You're not going to harass me, bana.
Boss, I'm telling you.
You're not going to harass me.
Unaona niko na clients pale kwa ofisi. Sitakuruhusu ulete ujinga hapa. Wacha. Sisi tunapiga watu, tutakupiga hapa sasa hivi.
Mabera. Unaona nilikwambia?
A good letter you kuja wale ile kitu.
Is I need to show people that you don't need to be a crook to make it in this country. I really draw a lot of inspiration from William Ruto. That guy works.
The value of your car. Hivi kwa wewe ambao unauza magari, kwani hivi una gari moja ama ukijisikia leo
Ama unachukua hili unaendesha?
Hapana, Mi niko na gari yangu tu moja. Niko na ile gari yenye mi naendesha every single day. Lakini unajua pia ukiuza magari utajipata ukitumia magari mengi. By nature of the job.
Unajua maybe unataka kwenda kutest drive gari, so unaona, okay, nimetoka job 5, kuna hii gari imekuja hapa, acha niende nisikie kama iko na any mechanical problem, so unaenda nayo nyumbani. But I have my car. Niko na ile tu gari.
What's your favorite car?
Siku hizi nimekuwa mtu wa Porsche. I used to be, nilikuwa mtu wa Audi sana, but I think nimeendesha endesha Porsche kanifurahisha.
Hiyo ndio dream car yako?
Dream car yangu bado ni Porsche, but hizi performance. Unajua hizi za chini, hizi two seater. Those ones.
Oh.